Karibu Tuzo Online.
Unaweza kusema hakuna kulala kabisa, acha kazi iendelee bwana. Taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka Ikulu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu Chamwino. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Yusuf Tindi Mndolwa kuwa balozi. Pamoja na uteuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Balozi mteule Mndolwa kuwa mkuu wa itifaki, yaani Chief of Protocol, katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Balozi mteule Mndolwa anachukua nafasi iliyoachwa na Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Wilbert Augustine Ibuge ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Balozi mteule Mndolwa ataapishwa Jumatatu tarehe 19 Aprili 2021 Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Benedict Ben Ndomba kuwa mkurugenzi wa Mamlaka ya Serikali Mtandao, yaani EGA. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Ndomba alikuwa mkurugenzi wa miundombinu na operesheni wa EGA na anachukua nafasi ya Dr. Jabir Bakari Kuwe ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yaani TCRA. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 17 Aprili mwaka 2021, imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Gerson Msigwa tarehe 17 Aprili mwaka 2021. Hiyo ndio taarifa ambayo tumekusogezea hivi punde ikitoka Ikulu mkoani Dodoma pale Chamwino. Acha maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.